Uhaba mkubwa wa maji unaendelea kushuhudiwa katika mji wa Malindi na viunga vyake kwa muda wa wiki 3 sasa, huku wakazi wakitembea mwendo mrefu kutafuta bidhaa hiyo muhimu. Wakazi hao wamelazimika kustahimili foleni ndefu kwenye visima vya maji ya chumvi. Wakazi wanailaumu kampuni ya usambazaji maji ya MAWASCO kwa kuchukua muda mrefu kutatua tatizo hilo. Aidha, baadhi ya wakazi vilevile wanapendekeza kubadilishwa kabisa kwa usimamizi wa kampuni hiyo, wakidai kwamba imeshindwa kuwajibika tatizo hilo la maji kwa muda mrefu. Hata hivyo, ujumbe mfupi uliosambazwa kupitia simu za rununu kwa wateja wote wa kampuni hiyo umebaini kwamba uhaba huo wa maji unatokana na ukarabati wa mabomba ya maji katika kituo kikuu cha usambazaji maji huko Baricho.
Sasa tunang'ang'ana tuamkie asubuhi 12 tumeingia kwa line. Kutoka ni, kama sasa ni tangu saa 12 mpaka saa hii ndio tunachota maji. Kitambo nianze kufua hizo nguo zina harufu tele.
Saa hii kunaelekea muda wa wiki moja tunahangaika, lakini sasa tunashukuru kwa sababu ni hapa. Huwa kunajaa asubuhi, hata kama mngekuja asubuhi mngepaona pamejaa tele hapa foleni.
Kila mwezi ukiisha sisi bili tunalipa, lakini hii mashaka ya maji imekuwa imetuambata kabisa. So tunaomba serikali iangalie upande huu, pengine ni ufisadi ndani yake au kuna mambo gani, manake hii hatuelewi.